Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Unaambiwa kwamba utani mwingi, maneno yako mengi ya mdomoni yanaweza kukufikisha sehemu ambayo sio sahihi. Sasa hiki kinachoendelea kati ya Mo Dewji pamoja na Haji Manara, sasa tunaweza kusema kwamba wamefikia pabaya. Baada ya Haji Manara kila ambapo anaizungumzia Simba lazima amgusie mwekezaji ndani ya klabu hiyo, Mo Dewji, yani Mohamed Dewji, ambaye mara zote hizo Haji Manara akiwa anazungumza huku akiwa anamsema yeye, Mo Dewji hajawahi hata siku moja kumjibu Haji Manara. Kumbe ukimya wote wa Mo Dewji ulikuwa kuna kitu kinamaanisha. Ukimya wote ni kwamba alikuwa anataka kufanya jambo kwa Haji Manara. Sasa tayari siku ya hii leo taarifa ni kwamba zimeshatoka kwamba Mo Dewji muda wowote kuanzia sasa atamshtaki Haji Manara. Kwa nini anamshtaki? Ni kutokana na mambo yake ambayo amekuwa anayazungumza. Tumekuwa tunaona Haji Manara kila anapozungumza au kila anapoizungumzia Simba lazima mzungumzie Mohamed Dewji. Mohamed Dewji mara nyingi maneno mengi ambayo amekuwa anayazungumza Haji Manara, yeye alikuwa anakaa kimya tu. Wengi wakawa wanasema kwamba huenda Mo Dewji hataki pia kuongea na Haji Manara lolote, lakini pia tayari taarifa zimetoka kwamba Mohamed Dewji tayari amefika kwenye kituo cha polisi na kuweza kumshtaki Haji Manara juu ya matendo yake ambayo amekuwa akimfanyia. Kwanza kwa upande wake Mohamed Dewji ni kwamba hajafurahishwa au hafurahishwi na kile ambacho Haji Manara amekuwa akikifanya, hasa utani wake mwingi amekuwa anamzungumzia yeye. Alichosema Mo Dewji ni kwamba kuizungumzia Simba vibaya sio kesi, lakini anapokuja kumsema mtu bila idhini yake au kumwangalia mtu binafsi baada ya kuizungumzia timu, hilo suala ni alipo. Hivyo kama Mohamed Dewji anapokwenda kumshtaki Haji Manara, yupo sahihi kwa hiki ambacho amekifanya, maana kwamba Haji Manara muda wowote ataingia matatani, na tayari ni kwamba suala hili limekuwa linafuatiliwa kiundani zaidi na Mo Dewji tayari kumbe alikuwa ameshtaki kitambo sana, hivyo Haji Manara muda wowote ataitwa. Lakini pia jambo hili linaonekana kwamba huenda likawa lina la kuzungumzwa zaidi kwa upande wa Mo Dewji pamoja na Haji Manara ili wasamehane kutokana na matatizo ambayo wamekuwa nayo. Lakini tayari kwa upande wa Mo Dewji ameonyesha kutokupendezewa na kile ambacho Haji Manara amekifanya. Tayari ameshashtaki polisi na Haji Manara huenda muda wowote akaitwa kuanzia sasa. Kwa upande wako unadhani kwa hiki ambacho Mo Dewji amekifanya kwa Haji Manara, je, yupo sahihi au hayupo sahihi? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.